Ladies and gentlemen, ajaje bana, hii inaitwa #usichukulie poa. Karibu karibie, na ya leo ni noma sana. Bana, leo ni story kuhusiana na kifaa cha kufunga kwenye uume au uke kwa ajili ya kudhibiti wanaotoka nje ya ndoa. Unaambiwa miezi kadhaa iliyopita dunia ilisimama wima baada ya kampuni ya Commit Tech kutangaza kwamba imebuni kifaa kidogo kinachojulikana kwa jina la microchip cha kulinda ndoa za watu, hasa maalum kwa wasio waaminifu. Sehemu ya maelezo ya kampuni hiyo inasema kwamba kifaa hiki vinakuwa viko viwili ili vifanye kazi. Kimoja kinafungwa kwenye uume wa mwanaume na cha pili kinafungwa kwenye uuke wa mwanamke, kisha vinaunganishwa na application ya simu, ambapo mwanamke ama mwanaume akitoka nje ya ndoa, application ya simu hiyo itatoa ishara kuwa mwenza wako anatembea na mwanamke ama mwanaume mwingine. Ni kwamba chipu hii inafungwa kwenye kichwa cha uume kwa mtindo unaoitwa skin micro, na kwa mke inafungwa kwenye uke, ili watu hawa wakikutana kimwili wao kwa wao, chipu hizi hazitapiga kelele kwa kuwa zitakuwa kwenye mzunguko sahihi. Na ikitokea uume au uke ukiingiliwa na mtu asiye na kifaa hichi, basi application ya simu ya mume au ya mke zitapiga kelele ikiashiria kwamba kuna mtu ameingia sehemu ambayo sio yake. Taarifa hii imesimamisha ulimwengu wa wanandoa na wapenzi wengi ambao wamekomenti wanaonekana kutofurahia hili. Komenti nyingi watu wanapinga, ingawa wengine wameonekana kufurahia na kusema watanunua kwa ajili ya kufunga. Kwa hiyo umekaaje kaaje? Niandikie. Hii inaitwa #usichukulie poa.